Uchaguzi huu unakwenda kufanyika kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ya Tanzania. Kila baada ya miaka 5 tutakwenda kuchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Niwaombe tarehe 29 Oktoba hamasishaneni, twendeni tukapige kura kwa Chama cha Mapinduzi. Hakuna mtu atakayekutwa na jambo lolote, hakuna mtu anaweza kufanya kitu chochote. Wanaotaka kuandamana wao wenyewe familia zao zimewashinda, wameshindwa kuandamana na matatizo ya familia zao, hawawezi kwenda kuandamana kuhakikisha wanakitoa Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi hakiwezi kutoka kwa sababu wananchi nyinyi ni mashahidi. Sisi wakati tunasoma shule ya msingi Nyalikungu pale, wengi mnashuhudia, tumesoma madarasa mawili, tumesoma chini ya mti, tulikuwa tunakalia mawe. Lakini leo nenda shule ya msingi Nyalikungu kaone madarasa mpaka yana vyoo, kwa sababu ni maendeleo yametokana na Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana wananchi, maendeleo hayaji kwa siku moja, hata kwenye familia zetu tunazo changamoto nyingi, lakini kwa kupitisha Chama cha Mapinduzi changamoto zetu zitakwenda kuisha. Kwa hiyo niwaombe sana sana wanamaswa, tarehe 29 tujitokeze kwa wingi kuhakikisha tunakwenda kuipa ridhaa Chama cha Mapinduzi kuongoza miaka 5 mingine. Twendeni tukampigie Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mama, tembeeni vifua mbele, tembeeni vifua mbele. Samia anaenda kuatua ndoo kichwani, lakini hata akina baba tumepata fursa ya maji ambayo yataondoa adha ya mifugo yetu kutafuta maji, lakini pia tutapata maji ambayo yatasaidia kuinua uchumi wa Maswa.